Kupigana na bondia wa kigeni.
Yes.
Kama ulivyosema, bendera ya kesho ya Tanzania kwanza iko mabegani kwa sababu ya nchi, pili iko mabegani kwa sababu ya jeshi. Tuambie sasa, Watanzania wategemee nini kutoka kwa Yusuf Changarawe ambaye ametoka kufanya makubwa mno kwenye amateur?
Watanzania napenda kuwatoa hofu kwa sababu gani? Mimi nina experience na mashindano. Mchezo wa ngumi ni mchezo wa kawaida. Mchezo wa ngumi ni mchezo wenye furaha. Watu wasichukulie kwamba ni mchezo wa vita. Na experience kubwa na mashindano ya international kwamba nimetoka amateur na nilikuwa nakutana na watu tofauti tofauti. Kama leo hapa nimemsoma toka labda mwezi mzima, ninamwangalia uchezaji wake, ninamfanyia mazoezi. Kwa hata nisumbua na wala hata nipa sikia shida sana. Lakini nina experience kubwa, napenda kuwaambia Watanzania wanunue vifurushi, wanunue tiketi, waje waangalie burudani inavyozaliwa. Nimetoka Musoma kuja kupambana, nimetumwa na jeshi kuja kupambana. Kwa hiyo ninaamini jina la Changarawe linaenda juu zaidi.
Changarawe, vita ni
Yes. Napigana hapa kesho yake tarehe 11 naondoka na ndege ya alfajiri naenda Nairobi. Kwa hiyo ninaamini kwamba naenda kuipeperusha bendera tena na iletea nchi yangu medali.
Changarawe, mwili uchangarawe.
Ni mwili, lakini Tanzania naiaminisha kwamba kama walivyoniamini na kunipatia tiketi ya ndege.
Kutoka Rorya watakaa kesho kwenye TV kuangalia. Embu kutoka kwenye lugha ya kwetu kule, tuwaite wa Tanzania, tuwaite watu kutoka Mara wa kuangalia Changarawe kwenye mchezo wa kesho.
Oni ndagambi gake. Oni mwana wa Musoma kindaki ndaki. Yaani mimi ni mtoto wa Musoma kindaki ndaki. Makutano Nyankanga 00 Kemoramba. Kwa hiyo ndababerekera bashe bamahere shingumi kigoshe kotemwa mwana wabo bamotomire ashakora mangana. Kwa hiyo oni ndakokora mangana na iwakilisha Musoma vyema.
Changarawe, shikia hapo hapo.
Yes.